يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din wa ba'da. Ahibati fillah, kalima yetu ya kila Ijumaa, Salatul Jumaa lilmar'a, leo tutazungumzia hukumu ya swala ya Ijumaa kwa mwanamke wa Kiislamu. Swala ya Ijumaa kwa mwanamke wa Kiislamu ghairu wajiba, siyo wajibu, bimaana si lazima kwake yeye mwanamke wa Kiislamu. Wadhalika lilhadithi alladhi rawahu Abu Daud wal Hakim, na maneno hayo ni kutokana na hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Abu Daud na al-Imam al-Hakim, wa sahahahu ghairu wahidin, na imesahihishwa na wanazuoni wa hadithi asopungua mmoja. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, al-jum'a haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jamaa, swala ya Ijumaa ni haki ya lazima ya wajibu kwa nani? Kwa kila Muislamu yapaswa aiswali swala hiyo kwa jamaa. Illa arbaa, Mtume akaja na istithna, akawavua watu sampuli nne. Wa kwanza, abdan mamlukan, mtumwa ambaye kwamba kamilikiwa, au imraatan, au mwanamke, huyo ni wa pili, au sabiyan, au mtoto mdogo ambaye kwamba bado hajabaligh, au maridhan, au mgonjwa. Hawa watu makundi manne kwao Ijumaa si wajibu, badala yake watakuwa ni wenye kuswali swala ya adhuhuri. Walihadithi Ummu Atiya alladhi akhrajahu Ibn Khuzaima, na hadithi nyingine iliyopokelewa na Ummu Atiya, mpokezi au msimulizi wa hadithi ni Ummu Atiya, mpokezi akiwa ni Ibn Khuzaima, anasema nuhina an ittibai ljanaiz, tulikanywa kufata janaza sisi kama wanawake. Wala jumaa alaina, na vile vile hatuna swala ya Ijumaa sisi, bimaana si lazima. Kwa hivyo swala ya Ijumaa si lazima kwa mwanamke wa Kiislamu, lakini akitaka kuswali si makosa, swala yake tasihi. Tunazungumzia ulazima. Asipo iswali swala ya Ijumaa, basi anatakiwa awe ni mwenye kuswali swala ya adhuhuri. Allahu aalam.